Raha inaweza kuwa ni foyer, bunyumba, raha bunyumba, foyer. Tunaolewa 6 mois inane, banasema injo bunyumba hii njo kuolewa hii. Kila anniversaire queen kama king queen. Kila dimanche banaenda ku plage, ma vacances et j'en passe. Kama ni pasteur mbele ya hubiri anasema kama huduma yangu inaendelea ni juu ya bibi yangu. Kama ni tiktoker kila siku voici celui qui fait ma fierté. Ni bonheur. Mais après 6 mois, 4 mois vitu inageuka. Kwani watu wakawie katika ministère. Unasikia kanisa inaingia mwingine na vimba kabisa. Watu wote asubuhi biko wanalamukia kule, wanalamukia kule, wanalamukia kule, kanisa inapanda. Wanaanza kuambia kanisa ni ya 2 mois unakuwa inafikia. Mais après combien de jours? Après une année, 6 mois binaisha. Duvie ke mtu anaanza business. Huyu anaenda Kashine kila mwezi Dubai. Siwe kama alikuwa hapa haiko we. Automatiquement njala na familia inaanza furahi na sisi tunashukuru Mungu ametupatia mtoto au mama commerçante huyu tunashukuru. Unashange na jina mama chef. Kwani watu hawakawie katika business. Alikuwa anauzisha magari, alikuwa anaenda Virunga, alikuwa anaenda wapi na wapi, anarudia tena. Kwani watu hawakawie, wakishapona tena wanarudilia kuregonjwa. Alipona zamani typhoid, alipona malaria, aliponaka, mais tena magonjwa yanarudia. Pourquoi? Kwa nini watu wanapoteza upako? Alikuwa mchakazi, akakupatia ujumbe M1 ya mingi. Hata kama itimilike M1, necessairement iko kila unabii ya kutimilika mbio. Kuna nabii ya simwa, kuna ina nne, kuna senka, kuna ile sekonde. Kwa hivyo wewe unapangia kwa unabii sitatimilika, unabii inatimilika ina depend na mwalipokea unabii na mwalipana. C'est-à-dire mwalipana unabii kama hapendi tena Mungu, c'est-à-dire kama ni nabii anapenda machafuko, Mungu anayezuiza unabii sitimilike. Juu ule unabii asikule action de grâce. Haleluya. Na kuna mwingine unabii haitimilike kwake juu yeye peke aheshimie sawa sawa na maandiko matakatifu. Kama Mungu anakuambia kitu kizuri kisha una désobéir, Mungu anashangaa prophecy yake anasema no. Pale unaanza hukumu nabii ni japo wewe uko na kosa. Haleluya. Unabii na kauli yake mnapaswa jouer role nyinyi wawili. Mwenye unabii anapaswa ishimamia. Acha niseme kwa mfano, kijana anakuaidia atakuoa. Je pense quelque chose kuna hatua unazifanya na wewe. Haleluya. Ili prophecy timilike ni wewe unapaswa tumika na mwenye prophecy anapaswa tumika. Elia Mungu alimwambia mvule natanyesha, alienda omba itimilike na kaambia Ahabu na uende tayarisha mabaseni puisque mvule inatanyesha. C'est-à-dire kila prophecy unayopewa kuna pare yako. Bali ambia Ezekia unataka kufa. Ezekia akaomba na unabii kageuka. C'est-à-dire kuna mtu anaweza kutabiria mauti lakini ukaomba inageuka. Sa kama ukukufa useme kama ile unabii ilikuwa mbaya. Maombi ili renverser ile prophecy. Haleluya. Kuna watu wengine hakawie mfranka, unasikia fulani kuna franka. 100 dollars ndio franga za kukeresha watoto, kuuza mabiskuit. Mete mashtuka narudia maisha ile. Mtu alikwisha kuwa mnyumba ya kabambi ya 7 chambre, 6 chambre. Anarudia tena mwine chambre kwanza chambrette. Why this? Sasa nipatie masikio, nipatie vitu 12 iko hapo. Nimesoma hapa maandiko matakatifu. Aseme Mungu anaambia Moize, aseme uonore babako na mamako ili upate kuwa siku za mingi katika nchi nayokupatia. Mungu alikuwa na idea Kanani. Kanani, aseme mtengiaka Kanani. Ile Kanani ni nchi ya maziwa na asali, benediction yenye haina problem. Unajua kama maziwa ni chakula ambayo hailombi waongezee, tunaongeza sukari juu anatuletea kuchacha, lakini haistahili kuongezewa kitu. Hawezi kula maziwa na asali, hawezi ongeza kitu, hawezi ongezea sukari. Yaani Mungu alikuwa anaamini atakupatia maisha ya raha yenye hauna besoin mtu akuongezee yako kitu. Na kutabiria Mungu akupatie maisha ambako wewe wa kusaidia watu hautahitaji usaidi. Ya. Sema maziwa na asali. Haleluya, vitu mbili vya bei na vinachungwa mzuri, asali na maziwa. Haleluya. Mais asem uonore babako na mama, akusema kuonore mie Mungu ili ukuwe na siku za mingi mwichi ya baraka. Sio kama Mungu alijisabaka, honore ton père et ta mère. Kuna tofauti kati ya respect na honneur. Respecter ton père et ta mère. Par exemple, Kurespecter mtu ni kumsalimia jambo au lugha ya asili, sio lugha gani ya asili. Lakini honneur, Mungu anatupatia qu'est-ce que l'honneur katika Proverbe 3:9. Honneur c'est-à-dire tunapoona ba president, niona juzi president kama banamuita president wa Qatar alikuwa kine, niona banamtandikia na machevale pale, ile ma honneur. Le 10 kwa mariage hapa, le 11 ya amana, le 18 ya Aaron, utaona honneur batabatandikia pale na batabakalisha kubiti hapa. Hakuna mtumishi atasogea sogea hapa mbele, itakuwa hapo peke. Unasikia? Sasa ile ni honneur. Ile ni honneur. Unasikia mtu anamchunga ku poro. Mtu akakuhonorer, je pense anaweza kuletea cadeau, anayambale, anakia kuhonorer. Ile inaitwa honneur. Niliona fille wetu hapa, bravo, merci beaucoup mama. Niliona fille wetu Lizete anahonore mamake, anabeba lushungi ya mrefu molai boy. Ile ni honneur. Donc Jeo Kutire alikuhonorere fille wako. So unamheshimia hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lisilo takuwa tate jeune. Sonoke honneur. Muko yako anafika kunyumba, anafungula gari kule nyuma, muko himukulu ya mbuzi na muko na saki ya mchele, anakuhonore. Tandis que respect ni kusema sema tu jambo, sawa, uko bien, binaisha. Lakini honneur inasindikiza vitu. Bible dit honore l'Éternel avec tes biens. Mungu alipokuwa akiomba honneur anasema msiniheshimie na maneno maneno, Mungu unakuwa bien, Mungu wetu ajabu, wastahili kuabudiwa. Mungu anasema kama mnataka nihonore, mnihonore na vitu. Sijui sadaka ngapi ulitoa. Mungu akusema muhonore na adoration. Mungu akusema tumuhonore na mahubiri. Hapana. Alisema tumuhonore na bien. Kumbe Mungu anapenda vitu. C'est-à-dire habaezi kuhonorer bila kitu. Kuna manezi kuhonorer na super, mtu anaweza kuhonorer na ratio, mtu anaweza kuhonorer na dote, kisha unasikia ka huyu mtu kama mimi naheshimia huyu bwana, nijua alinidotaka nitoshaka kwa madharau. Mimi namuhonorer je. Et avec les prémices de tout ton revenu, na malimbuko ya mazalisho yako, alors tes greniers seront remplis d'abondance. Kumbe kuhonorer mtu ni kumpatia kitu. Sasa babako na mamako mbona alishakufa? Eske babako na mamako ndio walikuingiza mte promise? Wazazi naongelea pasio wazazi wa kimwili. Kuna wazazi kategori tano. Kuna wazazi wa kimwili waliokuzaa, waonore. Kuna kategoria wazazi wa pili, wazazi wa kiroho. Najua wa nguvu kushinda watu wa kimwili. Haleluya. Yawezekana wazazi yako ya kiroho washakufa, wa kimwili walikufa, lakini wa kiroho wangali pale. Yawezekana wazazi yako walikulaani sana, puisque 90% ya wazazi wanalaania watoto yao. Exemple typique Esau mwenye alimharibishia maisha si nani? Si mamake. Panataka mbariki lakini mamake akakataa. Akasema bariki ndio mdogo. Kikilimtuma Rachel anafanya 14 selibani nani? Si mamake, babake. Ase mloko hizo walio nafasi ya mkubwa. Fio wake akakuwa seliba wa nini? Célibataire wa 14. C'est-à-dire kuna wakati wazazi wanaweza kuwa babaya, lakini kuna mzazi aliye mbinguni. Kuna mzazi wa tatu, mimi namtia nafasi ya tatu kwa nini? Unielewe tu, Mungu. Mungu ni mzazi wako, anaitwa baba yetu aliye mbinguni. Kuna mzazi wa nne mwalikupatia kazi, anaitwa mzazi wako. Ule alikupatia nafasi ya kushinda. Haleluya, ule patron wako. Kuna watu wengine ambao kazi zinabaishia mbio juu ya nini? Biko ba impoli. Mkazi abeshimie mitindo ya kazi. Haleluya. Kuna wazazi, niongee wazazi ngapi? Kuna wazazi wa masomo. Nao ni wazazi. Na kuna wazazi wa politiki. Ukaingia mparti politique na uheshimie chef wa parti politique. Haleluya. Sasa ile respect yako, kwa mfano nisema Papa Benjamin, ile ni kusema tu, lakini kunihonore pasteur inaleta iketch timonor comme ça. Wakati unaleta verse timonor comme ça. Ile maneno maneno daddy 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 ile ni kusema sema, hawaheshimi yake mtu na maneno honor, you bring something. Hallelujah. Na kuombea Mungu akupatie mtu akuhonore katika jina la Yesu. Sikia. Contraire ya kuhonore ni kuzaraulisha. Mtu asikwambia sana kuhonora kana maneno. Mungu anasema mi peke msinihonore na maneno maneno zenu pale. C'est-à-dire après louange na adoration tu vas venir avec l'offrande. Après mahubiri pastor unapaswa toa ava. Hallelujah. Kwa nini watu hawakawi yake mbaraka? Kitu ya kwanza nianze sasa, kukosewa na puissance ya kumaintenir elevation. Kila kuinuliwa kama una nguvu binaisha. Kuinuliwa ianzake limoya inakuwaka hatua kukosa nguvu. Hao yasikiaka wasoda balikamata fasi kisha banawatosha juu habana nguvu za kumaintenir vile balipata. Kikilituma ile kazi na kuishia hapo, nyumba inakuishia, hauna puissance. You don't have power. Hauna uwezo.
Mungu atakupatia uwezo. Ndio maana Yesu aliambia mitume, mimi najua mnataingia msezo ya grandeur. Mimi najua mnataka kuwa watu wakubwa. Akamwambia katika Luc, katika Actes des Apôtres, vous recevrez une puissance. Kama una puissance hauwezi maintenir maisha makubwa. Ndio maana unaona mtu akakuwa president, banampatia basoda, banampatia services za mingi. Mimi wa kumkuna, banampatia batu ba mingi, banampatia services za armée zote. Juu ya nini? Ba maintenir, puisque combat inakuwaka kubarikiwa. Hauwezi pata combat na uyabarikiwa. Siku utabarikiwa ndio utaona combat. Hawezi piganisha Abeli mwa yabarikiwa. Wakati Abeli alianza nusa kubaraka ndio vita ilinuka. Niko nakutangazia, niko nahubiri watu wawili. Niko nahubiri watu waliinuliwaka wakaomba. Ndawaombea leo barudie tena wainuke katika jina la Yesu. Sikia mena yao. Na pia nitasaidia wale ambao abaya kusaka. Mungu anawanana, Mungu anataka kubariki, unataingia katika maisha ya aisance. Maraba usitoke. Patia mwenzako mkono, maraba usitoke mwelevazio yako. Sitia mkono juu, sema kila uwezo wote. Hapo. Kila uwezo wa kuzimu ambayo haitikake nikawie maisha ya raha, leo nitakabiliana nayo kwa jina la Yesu. Piga uwezo hiyo ambayo ipendake kone mbonere kwa jina la Yesu. Kukosa puissance. Ili uolewe ukawe mu nyumba, il faut kuwe na puissance. Puisque kuna watu waliokufunga siku za mingi, watakukusia miti shamba. Haiwezekani mwenzako iko alala njali ile semene uko na shiba kila siku. Benzako mafia wanabakia busiku wangapi wanahangaika kumanganda, kisha wanabambia mimi ndaolewa siku fulani. Kisha wakuachie hewa. Shangazi yako akuolewaka, mamako akuolewaka na mwingine, na mizimu ile wafungaka iko tu pale. Kisha unafikiria tu kama itawezekana hivi. Ndio unasikia kuna mtu aliolewa na akakufa, bwana akakufa. Fulani alipata kazi akamtosha mkazi. Huyo bali msimisha tushi. Niko na pastor wetu mwa home church ya wapi kule yule. Anapata kazi ya kuuzisha ya boulangerie. Sasa wakakomprendre kama yeye ni pastor hapendi kuiba. Njoo wenzako wakamfanyia puchi pastor mwene. Unaki walimfanyia? So no, ilikuwa boulangerie ya mzungu mmoja hivi. Tunataiba, pastor anatushtaki. Tufanye nini? Siku moja wanatoka na ile saki yake, si wanatafuta kumlango benza bale ba mwizi bale ba garçon mkazi wakamtilia mu mikate mule musaki. Ori ilikuwa condition ya kwanza ilipate contrat pale, wakakubana kwa bwizi unaenda na hawata kulipa. Kisha sheria ikatoka, wakatosha loi. Loi inasema nini? Siku batabana mwizi hapa ile ile siku na wanamfukuza mkazi na batamlipa. Amen, amen. Ndio. Kisha wakamwambia njoo chef de classe wa ile nani, njoo mtu mkubwa. Kisha bule mwizi ukajibakilia wale wenzake wanatumika nao. Fungula saki, saki kwa saki, saki kwa saki. Mikate ko mwene uliiba. Miu niibe miu Mungu aluzi ule. Niko pastor sisi papa, angalia msaki yako. Haba kungoisha kalitaka na Hila Africa Bible mrekomanda akamwambia outside. Tu vois déjà aliingia zone iko mine. Unaingia mbunyumba ambako iko mine na bademai bachao. Imaginez-vous kama unaoana na mtu mwenye yenye anasapota jamaa hapo. Pimo ngie mwa ile bunyumba kama ume mzuri utasikia habari yako. Batakuwa mo kufe juu kakabo aendelee kusaidia ndugu zake. Sasa kama una nguvu utakuwa unasirika utabiacha ovyo ovyo. Leo ndakuombea nguvu za Roho wa Bwana. Unapoingia katika maziwa na asali, jamais kutoka. Ambia mwenzako jamais kutoka. Aba biko hapa naambia mwiko pale, ambia mwenzako usikimbie maziwa na asali hata kama vita inainuka gauche à droite. Tu dois être puissant. Patia mwenzako mkono, tu dois être puissant. Mwambie lazima kuwe nguvu katika jina la Yesu. Niambilie mtu wa tatu pale, mwambie lazima kuwe nguvu. Mwambie usiache ile kope iende. Mwambie usiache ile business. Mwambie usifunge ile boutique yako. Mwambie usiachie ule bwana. Usiachie, usiachie. Patia mwenzako mkono, mwambie ne laisse pas kama ni maziwa na asali. Mwambie kama ni msururu acha, lakini kama ni maziwa asali, Uliza mwenzako ile kope ni maziwa na asali. Haleluya. Haleluya. Manque de puissance. Na puissance ile Hata wapagani, ili wapagani waishi katika vyao. Banaenda kwa madawa, si nipatie dawa ukingo, nimepata post ya vile lakini sina vraiment dawa. Wapagani bali. Basi nichanje basi protection. Ba politicien bana batafutia ba polisi. Sai sai ukakuwa mkubwa sai banakupatia ba polisi. Juu banawe kama elevation na luba kuchungiwa. Niko nakuombea leo, Mungu atakupatia puissance. Naongea na wale wanaotaka inuliwa, utapokea puissance ya protection. Kitu cha pili inayotuma watu hawakao yake mbonere ni kudharau wazazi wako wa kiroho. Haleluya. Wazazi wako wa kiroho. Na ile ni risk ya 99% ya kushindwa ba mingi. Unafunguliwa, unaombewa, sasa unafanyikiwa dima ulete, action de grâce ulete. Na unaongeza kinywa mrefu. Wakati ule malaika wa Mungu mwenye aliasistaka ile service anaviharibisha vyote. Wakati umefunguliwa na Mungu, unabarikiwa kanisani. Même si ushaenda pays étranger, tu dois honorer l'autel du Seigneur. Kwa madime zako, action de grâce zako, kila mchango ya mkanisa tu dois contribuer. Tukasema hata ushaenda Sudan, ushaenda wapi Amerika, tu dois respecter ile madhabahu ambayo, haleluya, iliyokuweka huru. Ile ni kitu ya pili. Alors, kuna wakati ambako hauhonore. Haleluya. Lazima hata mbarabara, haleluya. Hata uko mbarabara langage inabakia très simple. Kama leo niko hivi, ni Mungu wa madhabahu hiyo. Wakati unageukia madhabahu iliyokufungua, iliyokupa franka, iliyokupa mariage, hapa. Maybe si ufanye 6 mois, même 2 ans. Ile madhabahu inatournaga contre wewe, inakupiga. Sababu ya pili ile. Nikakawia hapo utasema tuko tunajitetea. Ya tatu. Haleluya. Kutokujua, manque de connaissance si les esprits qui contrôlent la zone, ta nouvelle zone. Kutokujua ma esprit ziziko zina contrôler face kulingia. Narudilia, kutokuwa na revelation ya mazingira unaingia ndani. Inatumaka kama unaingia mzone ya mpya. Mungu aliambia Israeli, mnaingia Kanani, ile mwingine iko mine, muko ba Anaki, muko ba Jea banaikala. Unaingia mfamie kwenye bakazana bamalize simwa. Unaingia mfamie yenye na yala balozi kuanzia mama uko mpaka jamaa mzima. Kisha hauna maombi, uko na maombi tu ya msalaba. Unaingia mkazi yenye ba Freemason njoo banaikala ndani, wewe una nguvu. Unahamia mkartier yenye mnaila ba Islam, kisha unakia na maombi zako za usiku. Tu dois avoir la connaissance ya kuolewa kazi unahamia ndani. Sio yule papa aliingia mkazi maana kama ni iko contrôler na bamwizi. Il faut nakupata revelation kunaingia leo leo ugamia mkartier mapendo. Il faut hakikisha unajua gauche à droite baba anaikala mkiro tafute Mungu. Nipatie tadamu ya watu wanaikala hapa. Sino unaweza riske kuchungishaka mtoto wako voisine kumbe njana wa watoto ya watu mwa ile quartier. Haiko kila mtu anakutembelea kwa hospitali ndio mtu mzuri. Kuko banaweza kukia kutembelea kwa maternité, kumbe ni mapelelezi ya Farao, ya Pilato, ya nani, ya Herode wanataka kuua Yesu. Sio kila visiteur ndio visiteur. Kuna mgeni mwanakiangalia makale za mlango yako na gisi mnafungaka usiku juu bakie usiku. Mungu akuzuize na watu wabaya kwa jina la Yesu. Lazima ukuwe na revelation ya familia unataolewa ndani au unaolewa ndani. Lazima upate revelation ya compagnie unatatumika ndani. Wote kwa mjina la Bwana Yesu asifiwe, sikiliza kwa Bwana Yesu asifiwe. Iko sio naingia mkikundi kwa Waislamu kisha nasema tuombe kwanza Yesu unastahili. What? Hairuhusiwi mba maskini kuonesha franga zako. Kuonesha franga zako katikati ya maskini unajiletea problem. Habata kulombe matakuwa moyo ishe pale. Mungu angeribakia hapa oneshe maskini franka atakuwa. Uko oneshe mwenzako, ona mashenete zangu. Moya hii valeur yake ni 2000. Hii ni ya 3000. Sawa, kazana. Atakuwa. Mwenzako iko 20 iko anaomba olewe. Ndio unaanza muonesha, unaona ucheusi wangu namuona hiyo. Niangalie uchanuare wangu. Ni kama nitige ya marawa na wewe unataka matavitu gani? Ish. Unataka beba jaribu wapi? Unataka beba isharibu wapi? Na naona kazana na wewe. Antuka wewe njoo wangu. Ewa kama unanisikia shauri, shauri ni bure.
Haleluya. Unasikia? Mfuate mzuri. Haiko kila kitu njo banaulizaka mtu mwingine mwana connaissance ya Mungu. Unapaswa kuwa na marafiki tofauti. Kuna rafiki wa kukia kula naye binaishia pale. Unasikia? Kuna rafiki mwenye mnaweza kunywa naye mtobe yenu basi. Na kuna mwenye hastahili kujua maisha yako, unatosha franga wapi? Bwanako njoo nani na mtawana siku gani? Nyinyi mnapana mwili wenu wazi hivi. Si watakuwa hapo. Meme Yesu alikuwa mwana wa mabwana, lakini alikuwa tuna watu tatu ndio rafiki yake wachale yake. Petro, Yakobo na Yohana. Wengine Na mwabale watatu mkatoka tre moya. Na kila mtu anakuya anayo shamba yako na more zako, una kitanda. Mwenzako alala kumbao. Sio muonesha una niko na kitanda, imatela mbili lakini mwana niko anazoa kama ah. Sorcellerie inatumikaka so naonesha mtu kitu kiko anafunga silence 2 minutes. Andote hii haramu tukalia wengine kwa tuma chakula kuyalala. Kisha sorcellerie we. Bulozi haiko mpaka mtu aguse mayani, ile tu roho mtu analuma hapa tumedoko. Kwa na akili. Sema akili. Sema Roho Mtakatifu ya akili. Unatosha biashara yaombewa. Unajibu naombaka. Au yaombea biashara. Mtu mwana kwambia, Yesu kashafungula nani makalite za kwanza. Unabii kwa kutilia ndani. Tuone nipatie ma premiere. Anabi pakala pakala upako yake kimashetani. Ah, kisha bwana sawa. Nipatie chantier ya kazi yako nenda ipresenter. Banda itravaille una revelation. Sema Mungu nipe revelation. Hawezi itika. Nakwambia Yesu wetu huyu Yesu alizaliwa. Watu ambao wakakia muhemba, sio Swahili ile. Banamkia na or na diamant. Mimi si haikuwa vile. Pilato, Herode alimwambia mwende mniangalie kisha mtanipatia information. Nilikuwa nahitaji couple yako mkie mtutembelee kidogo wewe na fiancé yako tuangalie vraiment. Mnyomba ndio. Fia anavala kikwembe ya mzuri na adabu. Haiko mzuri kujifahamu porono na kwa Katolike. Tembea kisa unatembea tu ya kashwa kashwa. Sasa batakuona kumosikia uko natomboka juu ya masashe. Wewe haramu wewe. Sibana ba voisin yake biko pa. Huyu kwa hypocrite. Kama unavala mshumaa yako valia mshumaa yako kala. Unasikia wengine madamu madamu. Mtu anakala kumotosa mwana mzima na panona na miguu. Ashakuwa na yeye peke anajisukuma kumotara hata na nko. Kisha anakuwa na adabu sasa. Bonjour. Ndio. Ndio myomba, ndio myomba. Ndio myomba. Mtamchunga, mtachungana vizuri. Ndio. Ndio mama. Anaona tu mama yake iko na ile sinya zamani ya wazee ya kinyanga ile. Aya mama mkwe mlozi wangu. Nasikia, nifuate mzuri. Haiko kila mtu ndio utakuwa na informe vitu yako. Kuna watu wa kuchunga vitu yako wasikia yake hata ushazala. Silifo mimi mimba yako unaivalia kanza kwa mrefu, unajinyamazia kimya. Watu washaharibika. Haiko leo ndio bilianzaka depuis zamani. Na usisemake asema hii kanisa wanasema mingi, mkwenu ndio wasemake. Acha ile langage ile. Mimi mtu akanitadia mimi naambia katoka basi wewe. Tukakusikia kama mdemu watu kulokota. Kusema iko eske watu wanasema mkanisa. Wanasema mkanisa ni mhubiri. Porque usiku unasema mkanisa, tunasema hapa ngapi? Mkanisa wanasema maana hubiria ndio na kuimba. So unaona kisa unakuwa na mademo za mingi. Mwenye kanisa wapi? Mnasemea nanje huko manyumba zenu. Hapa hatusemaki hapa. Hapa kuna kuwaka never juste mahubiri, nyimbo louange. Mnasemeaka wapi? Tunakupatia hata hewa. Na mvule kata kukawisha hapa muende kwenu muende. C'est-à-dire usikuwake tena na bala. Mwenye kanisa wanasema puisque hatusemaki hapa tunahubiria njo. Mnaongelea njo kunganda zenu na kwa manyumba zenu. Hapana mkanisa. Nawaza hapo tunaelewana? C'est normal, n'est-ce pas? Mwenye kanisa wanasema wapi? Uko nani pour que le thème ya leo ni wewe kanyabuka? Ah non, tu es trop petit pour être prêché. Wewe wenzako kwa mwa Biblia hawezi kuprêcher una kitu vya benezi fundisha kwa madhabahu. Mwa kanisa mwana hubiriwa ni Jésus Christ na Biblia, wewe hapana uko chini sana. Hallelujah. Uko chini sana pour que ndio thème ya siku vraiment. Mnaongelea ndio kule kuemuka kunywa chini ya Sous l'arbre, sous le figuier, sous le baobab mama. Sababu ya pili, kutokujua mazingira unaingia ndani. Unataingia mkadeko. Eske ushapata ushaomba meme simu ya kujua jinsi mama mwa ile makadeko mama nyaka koma. Unakuwa bana kusiaka. Ukauzisha 3 jours ni ya mingi. Ile inaweza kuambia wewe unaweza ni mahubiri ya kawaida hivi. Niko naongelesha wewe au yeye kisi ulihombaka. Au yeye kisi fiancé yako uliharibikaka. Ulijipeleka peleka bamuyomba walifungaka ule kaka sio wake. Est-ce que kuoana ni vitu ya kupresenter kwa watu? Mimi na Mungu wa Mungu alikia presenter njoo Abeli ku Kaini. Kila mwanataka kuwa anaanza kuzungulusha kwa muyomba, haiko bunyumba hii. Na wale ba muyomba njoo watakuinvalidaka. Haleluya. Sikiza, mimi ndio ndavala kiatu. Mimi naenda kipimisha Papa Frank. Haunisikia, haunielewi. Kiatu mimi ndio ndavala. Si mimi mwenye kiatu. Il faut Papa Frank akiverifie. Yeye ndio hata kivala. Haunielewi. Nisikiliza hapo, angalia hapa. Kuya Papa Ngombe. Yo zana sapato lokola soza soki 43. Oyoki soki ngo pambole sapato 40 combien? Sasa hii kiatu kiangisho naanza muonesha eske ndio atakivala. Nyiwe mnapeleka ba bibi mtao kwa muyomba, ndio ba muyomba ndio atamuoa. Rudia fasi. Bon, kama mnampelekea 1 kilo ya nyama ça va, mais hapana vya kuuliza uliza. Na wewe kuna vitu vyenye wewe peke lazima upate revelation. Unisikia hapo mzuri. Nataka njoo. Okay, kitu ya tatu inatuma mkao yake benediction. Mareklamation satanique. Zinasema huyu hastahili kuwa hapa. Huyu hastahili. Huyu hastahili. Pengine njoo huyu hastahili. Sasa vile Goma, no Kivu si Kivu. Ndio kushasema nyinyi kwa mstahili kuwa na vitu ya bien. Panataka tia goudron mavita. Volka pu. Il faut tuvunje ile kitu ile. Tuache Goma sasa. Ninjo kwenu kibalisha sema mstahili. Mariage ishafanyika inaharibika. Hamstahili kuwa na bamukwe pamzuri. Hamstahili kuwa na magari. Nitilie mkono wa goshe yule ukifunga macho yako. Ukisema kila uwezo mjamaa yetu inasema hatustahili kuwa matajiri, hatustahili kuwa wajakazi. Ile uwezo itakufa kwa jina la Yesu. Ewe. Kwa jina la Yesu. Pana watu biko mareklamation, mareklamation ndio nini? C'est-à-dire kama mtu anaikala kiti yangu, mwambie ni kiti yangu, toka pale. Ndio banita reclamation. Mimi nakia réclamer byangu. Hii ni byangu hii. Wewe toka pale, ustahili nafasi yangu hii. Asitoka heko byako hivi. Hivi kwenu hapana. Kwenu yule amestahili. Vya mariage kwenu hapana, vya mjakazi. So na jamani kwisha furahi banapata mjakazi. Unaweza tena hata kupata hata ya hivi, hakuna, ishaenda. Alisema kwenu kuna stahili walevi tu, watu ya mandrakwa. Hamstahili kuwa na nabii kwenu mwenu. Hamstahili mtu akusema kwa lugha. Kwenu kunastahili kuwa lugha ya primisi, lugha ya manaramu, hapana lugha ramandedebo kwenu. Reclamation. Leo tutavunja kila reclamation. Sikia amen. Reclamation zinasumbua watu. Adamu na Eva nafurahi, Mungu apewe sifa. Nimebarikiwa na mtoto ambaye alikuwa ananiletea franka. Jina yake Abeli. Amebarikiwa, nashukuru sana. Yesu anamwambia si Abeli anakufa. Ni reclamation juu Adamu abakia na sufuri. Tia mkono juu. Sema kila puissance satanique ambayo haipendaki sikia kwetu na shida kunatoka mtu mkubwa. Au nom de Jésus-Christ. Sitatoka mterre promise. Sitatoka mfoyer yangu. Ah. Sema bien, sitatoka muraha. Uwezo hiyo itaniachilia leo kwa jina la Yesu. Amen. Sababu ya tano inatumaka watu wakawie mbonere. Haleluya. Ya ngapi? Kuiga watu washashindwa, imiter les autres ikiwa échoué. Unafanya wewe musha réussir kisha unajifungia kwa watu washashindwa. Ndio bana kwa rafiki yako. Unawe kama unakuwa na esprit ya business, kisha unaenda ungana na bavivu. Bata kuonesha kisi bana kera $100. Wewe unawe kisi banaongeza $100 ya profit, kisha unataka jifunga mtu anakufundisha kisi bana kera $100. Sikufundishe maisha mbaya. Ushazoea mafuta yako ya Carolite ninakuitika kumwili. Unataka zoeana na mtu mwenye ashainulia juu wa gama ya kujipakala sasa 50. Tunaona huko masifa.
Hawezi mtu mashashindwa atakuambukiza kushindwa. Mtu mashakuwa yulu angalie chini. Ulifoangalia étoile. Hata bakakutupia mawe usiangalie kwa kutupia mawe. Juu kaangalia chini utamfanana. Unanielewa? Hapana zoea watu yashashindwa. Kama banakuzoea ubafundishe njoo ukisi kuinuka pana bonje bakufundishe. Basi pastor mkanisa shashinda tani conseil ni hata ubiri moto itoke mkinya hizi ni conseil. Hata ni conseil wapi? Akosi aniambie bibi tumana shindwa. Mtu mashashindwa bunyumba 10 fois hawezi kufundisha kitu. Mwambie maboko demo uniache tu kwanza na mimi sana fika pale. Na lubi mabe. Lakini anaweza kuconseiller. Anaweza kupatia pendekezo sababu zangu za kushindwa njoo hizi, usifanye hizi. Unanielewa? Siku utenulia usizoe watu washashindwa. Bali bashashindwa bafundishe njoo pana bonje bakufundishe. Sikiliza, mu masomo wenzako anatoka na 40%. Kisha nataka kufundisha mlipata 9% koma. Unanielewa? Unisikie mzuri. Wewe mtu ambaye uko na kazi unawe kama say there, lazima utengeneze birai yako, shawarma ya moto, shawarma, shawarma. Unataka pakala watu nini hiyo? Farine. Siku na marandevous 6 heures juste, wanafunzi wanakia uza mabitumbula yako, mabitiki banani yako. Kisha unazoea mtu mdistremu hakuwa na kazi, mwanashinda kwa TikTok eti kwa asubuhi anaanza, mnalamuka kule, mnalamuka, mnashinda, mnalamuka. 6 heures na kuishia hivi. Ule mweko ku TikTok muuliza anakuwa na anazosha franga par mois. Kisha na uko na kwa ile fasi. Unajua kama uko mkombaza wachawi sana. Uko nalota mbaba mtoto wako anakufa, bwana wako anakufa, bibi yako anakufa. Mimi asubuhi hawezi kuya muibada asubuhi. Unachunga sana atakupiga misile mchana njoo kuye. Njoo kuna watu wengine abaombe wake unamwambia peke ajiombee. Juu uliingiza uzai. Yesu akamwambia ombeni msingie wapi? Hakusema ndabaombee msingie majaribuni. Usiku naombea mtu mwanaiwa ukweli na nakatala yeye peke. Banaombea ndio mtu ayue kitu. Kila mwanaiwa ukweli. Nifanyie Adolphe hivi CS, si anaiwa ukweli. Nikufanyie hivi, uko na watoto ngapi? Mbili. Mingi. Si mimi kwanza fukuza watoto kwa masomo. Eske banaombea mtu mkubwa? Si mtu mkubwa na yeye peke majukumu niko nazo. Hapa ni Mungu tu. Bila Mungu hakuna kitu hapa. Bila Mungu hakuna mtu hapa. Bila baba sina espoir kama kakangu anakuwa kama yeye si atakuwa kama mkubwa. Haiko imeboji, hauko fulani, hauko fulani, hauko merde vile. Hamna espoir kesho batabalipa makuta za baba yenu alitumikiaka, hauna matrikile. Mungu ndio matrikile yako. Na usiwazie kama walienda kwa Mungu jiba watu walishindwa, no? Usiwazie kama watu walienda kwa Mungu ni watu walikosa wa kwenda, hapana. Njoo biko na akili ya mingi. Ba mingi wanaanza fikiria sasa kuomba ni kosa ya kufanya tu mtu alishashindwa. Njoo mimi no, Mungu haiko sasa tu tulishindwa. Juu tuna information njoo. Ba mingi wanafikiria tunakiomba juu akili ishaishiwa, bonjo biko na akili. Ni wapumbavu. Haleluya. Hapana imite. Mimi nasema, mimi sikusema usizoee. Usiige walioshindwa. Mtu ni empoli, bu empoli ndio tumabu nyumba inamshikisha na kwa empoli. Huyu mwenzako nyumba ilimshaka juu ya mbaraka naona fungula migulu. Problem yako. Unaweka kama mwenzako ministeri ilimshindaka juu ya kunywa pombe, kisha unaweza kunywa pombe. Unaweka kama mwenzako uchuruzi ilimshindaka juu ya kuingia malikirimba 20, kisha unaingia malikirimba 20. Oh! Chunga zako zikomale. Kwanza ile vitu ya malikirimba sio mlitoshapi. Ile ni kamba ya kuingiza mbia mbaya. Kama uko na akili ya franga pana ingia vitu ya malikirimba, fanya likirimba yako personnel. Oui? Kuingia malikirimba? Kujiwekea. Okay, no, kuko mave, kuko mabanki sasa banki ni sawa, mnaongea malikirimba. Ni mzuri lakini for you kama uko na resource. Eske uko na imani? Usishtuke juu uko na kishakoshi kinakupatia franka, cho unatangia malikirimba. Unaona kama kishakoshi inakuwa sakura ya SNL. Sasa ukafuata macho nyewe naenda. Sasa unayo bezwe nyo kinashinda mchana pale juu uko kunyumba. Unajiangaje? Anjo unaweza kamata nyumba muvile. Na mwiko kulipewa ni mgeni. Si utakushinda hapo. Wewe utaweza kulala tena mnyumba mapanya kupita yulu. Si ndio watu wanakonda kuna ziko na sida na sida. Alipiga ngoma kali chamu ya mwenzetu alikuwa hapa juzi. Kila kitu inalomba sagesse.
Unaona kama mwanamke ni materialist huyu, na sura yake na kizazi chake. Kisha mparamia una usajua ya bure hapo. Sasa kumaliza upako yote. No, kama uko na imani ya kuwaka mtu mkubwa, anza oa gisi utakuwa, kusoa gisi uko, oa gisi utakuwaka. Oa gisi utakuwaka, pana gisi uko. Kama na yako utakuwaka ile ni banaume ndio niko naongelea, mwanamke hana droit kuchaguzira, basi uko na droit. Mwanamke hana droit kushwaziri. Wewe uko unachunga tu Mungu akuletee Adamu na kamatu naitika tu. Hawezi chagulia ili ndio inabaleta haramu. Problem ya wanawake nini? Mnajipatia nafasi ya wanaume. Ile nimefundisha bongo ile. Tia critère kwa si ushasikia nakupatia prayer ya vile. Hawezi tilia mu critère. Ukakuwa mwiwa au na utakaso, watu biko na utakaso ndio wanatilia mu critère. Haiko kila mtu anatilia mu critère. Wewe ni mtu wa kuishi kwa bahati, hapana. Ndio nakwambia kweli. Ile ndio moyo pana niveau zenye una tura kuoblige Mungu huko mtu wa kukula tu hata makombo baba. Kuko kategori tatu za kiroho. Kuna kategori ba Moizi. Mzee kama ufanye kitu ni uwe. Mungu anasema mzee nashuka. Unasikia? Kuko kategori ya watu wanaweza impose Mungu atafanya. Mungu mvula isinyeshe, sitaki mvula inyeshe. Ba Elia, sitaki mvula inyeshe. Unasikia? Vile unasikia? Ukafungula ile mvula tokorogana. Avozordre Elia. Na inalipiwa gharama. Kwa kategori ya mtu mwaona droit ya kuambia Mungu. Na Mungu anainua watu wawili bakujishusha. Mnajua kama huko mkategoria bale ba inaitwa ba Eli, bachaguliwa, wateule. Kisha kuatilia Mungu akupa. Unaweza kama huko mchaguliwa. Wewe peke yako unaviharibisha. Kila mtu Kristo ni mchaguliwa wa Bwana. Lakini comment est-ce que unaweza haribisha? Comment est-ce que Joseph anaweza ingiza mwerere na Joseph hana pumzi yangu, Joseph hawezi nilinda, hawezi nifanya tajiri, hawezi nitosha karoho mtumbo. Moi je peux pas trahir Mungu wangu juu ya mtu mwingine. Unifundishe kunywa kama mahobera kama arula. Marula iko zambi ni nisamee sijui vile tena. Comment est-ce que nizitika mtu mwa un gentleman mwa tu hivi jua ana juu iko na $200 ya watu ya avec ya watu anakupeleka na kuharibishia Mungu. Oh my God. Hakusa mwenye Mungu. Pana niveau zinatumaka tunaogopa Mungu, atumuogope juu asitome jehanamu. Ah, siwezi haribisha kibali. Huyu mzee ananisikiaka nikamwambia fanya hivi anafanya, kwa nini nipigie fulani anapiga. Siwezi kukosana ovyo yangu jamais. Primusi nitenganishe na Mungu. Au kurembua ya mzungu au mweusi. Jurembue tu hivi akwa shikara shakara shikara shakara. Hapana lugha ile. Shikara shikara shikara. Hapana lugha useme lugha ile. Ame mwenzako ustrahire Mungu juu ya mandale, ustrahire Mungu juu ya rafiki yako tu moja ambiance. Chunga ile kibali. Pana nevo ambao tunafurahia, naambia Mungu nahitaji cancer ya leo, nimepata hii kitu anafanya. Mungu nahitaji niponyeshe mtoto anapona. Mungu nahitaji uniuzishie nauzisha. Hiyo siwezi kosea Bwana, haiko kwamba ndani ya jehanamu, no. Siwezi haribisha ile kibali. Ambia mwenzako usiharibishe kibali yako mbele za Mungu, juu ya bwanako, juu ya bibi yako, juu ya ndugu zako. Mpe mwenzako mkono di. Haizi tika, aisha decide mbaya. Pana level ya kiroho ambako wewe na Mungu, Mungu anaikala, wewe ndio una decide. Anaambia Petro ke utafungula mdunia, kitafunguliwa mbinguni. Ndio maana Petro akasema niko na besoin Tabitha Dorcas afufuke. Mungu akwisha kufa. Petro anainsiste munirudishie Tabitha Dorcas, anarudia. Petro alidecide kumlango iko Mungu alimwambia mwambie yule kilema atimee. Petro ndio alidecide simama uende. Akungoya ulize baba unaona haezi kafua hakuna. Haleluya. Kuna vitu ambayo Mungu ametupatia tukadeside wewe uolewe na tunasema Mungu aoe. Kama tunaona kama uko mguruguru, acha kwanza tuangalie puisque huyu mtu mwashaanza kuwa na mabega hivi na hayafanya abe. Au yaiwaka nguvu za Mungu alipatia kanisa. Au yaiwa ndio maana. Ndio maana kuna mtu anakuja mkanisa mimi kwa tafuta Mungu japo Mungu ashakuya yake mkanisa. Pana vitu vya mingi 70% Mungu alituachia kashie, ba apôtre, ba pasteur, ba prophète, shi ndio alituachia. Mungu anabakia ku vitu ya mwisho, vitu mbili Mungu anabakia na tatu. Bia mingi, kifo. Decision ya kifo ya buzee ya Mungu ndio alidecide. Ile souveraineté yake. Kuna wakati anajiimpose mimi namtaka. Meangalisho za Ezekiel aligeuza meme plan ya Mungu ya kifo. Petro aligeuza kifo ya Tabitha Dorcas. Mungu alitupatia mamlaka mingi. Haleluya. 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 Haleluya.
Mungu njoo iko na pumzi yako, iko na franga zako, iko na elevation yako, iko na veniri yako, iko na uzazi yako, iko na mafafa yako. Mtu mwenye ayue gari hawezi itengeneza. Hakuna mtu anaweza tengeneza maisha yako isipokuwa mwaliumbaka. Hakuna mwana hiyo mafafa yako ninjo ilitengeneza, munganga ajue. Mwenye ilitengeneza damu yako hakuna mwanajua. Hakuna mwanajua siku ulizaliwaka na siku utakufaka tatu, munganga anajua. Mungu ndiye anajua nywele zako na kwa ngapi, mifuka ngapi uko na kwa nayo. Anajua madui zako na marafiki zako. Mpe makofi, mwambie hakuna aliye kama na wewe. Ya sita, kushuka kimaombi. Watu mingi wanakuwa na distraction, akapata kabaraka, maombi inaisha. Ile ni wakati tunatakia mafungo mwisho wa mwezi. Na nyinyi muende kwanza. Bwana tulifungaka, maombi inakuwa na konje na pause. Bwana na nyinyi muombe kwanza. Bwana tuliombaka vraiment Mungu yuko pale. Tuliomba na nyinyi bana sanyi kusani maombi kwa sababu vile ni fasi kwetu tunaendaka kushota senene. No, maombi ni maisha kila siku. Kwanza siku ya kuuniliwa kwako ndio siku tukaka za maombi kushinda mbele. Pisiki mtu mwenye iko maskini akuwe na madui wa mingi. Wengi unakuwa na madui, wengi unakuwa unachukia watu ndio ba mingi. Mwenye iko mtu mbaya hapana, ile mafuta zao za mafrime zile. Ndio maskini wote mnachamba watu bashanuliwa. Maskini wote wanachamba ba patron sema bafrime. Bafrime ile makosa ile. Makosa sana. Siku utainuliwa watakuchama vile. Siku nachamba watu walioinuka juu na utainuka kesho. Wewe uitike tu kama vitu vinakatala. Ukiona fia na complicate kumuoa usijisumbue, kwa sababu inakataziwa kuolewa usijiue uwe. Kwa sababu inakataziwa kuolewa, unataka zana utakonjwa attention kila siku. Ukiona uko naomba msamaha Bwana kila siku akusamee, usikazane kwa sababu hastahili kuwa na mtu sawa wewe. Sikia sasa. Hawastahili kuwa na mtu sawa wewe. Kwa sababu inakataziwa kuwa na mwanamke tajiri, mwanamke wa upako, hawastahili mtu wa kiana, hawastahili vile vya kuzeeka zeeka, vya kuchoka choka, vina upako, viombake, vya vilevi vilevi. Kisha unabaki huko na kaza kaza, Mungu anakuambia utakufa huko mbele wakati. Problem ni kwamba ukachika unafikiria wewe ndio mbaya. Ule mwalikataza ndio stahili, wanamwambia malaika haustahili wewe, haustahili, haustahili. Usijiue, imagine ona uko unakufia sasa. Uko kufia vitu gani pale? Wanakufukuza kazi ya 40 dolari. 40 dolari haieneze nyumba. Kwanza pour que ulipe nyumba inalombaka makrobasi za mingi. Kisha kazi ya 40 dolari kaisha unakufanya nini? Mungu akutafutia nyingine. Haunielewi? Pana kitu Mungu hawezi kupatia na ungali na kingine. Kuisha ya kazi yako mage mwingine natakuya. Bwana kukatala mage mwingine anakuya kama iko njoo mkatala. Sema Alfa na Omega. Mungu wetu sio Alfa, anaitwa Omega pia. Kuna biana malizaye peke kisha anaanza vingine. Mungu sio Alfa tu, Omega tu. Mungu amalizake tu pia anaanzaka. Tukafika kuzede tunaanza tena ku A. Na kutangazia kwamba historia yako hayaisha. Mungu anaitwa Alfa na Omega, anaanza tena. Aya, ya, anasema Mungu anaanza nawe tena. Amena ya mama inagonda. Mungu aanze nawe tena. Mungu akupe tena mwanzo. Akupatie mwanzo ya biashara, mwanzo ya bunyumba tena. Akupatie huduma mpya tena. Akupatie sante mpya tena. Nasema akupatie tena mwanzo. Il va t'en donner. Haiko wewe, niko naambia jirani yako pale. Anaitwa Alfa na Omega. Kazi kaisha, anaanza ingine. Bunyumba kaisha, ataanza ingine. Rafiki bakaenda, atakupa wengine. Hakuna mwenye na droit kudeclare kama via yako inaisha na ungana napata hata neema kwa mkanisa. Kisu tunga na neema ya kusema neno kanisa. Maisha yako ingali bien anona 9,9%. Siku esprit itakwambia, siku pepo itakwambia kuya mkanisa distraction na njoo kufa yako ile. Meme si unaishi. Parce samaki katoka mai nezi bouger mbase. Lakini mbabula iko pembeni. Saba, sababu nyingine kukosa madhabahu ya nguvu. Hii ni kanisa yetu tunajua hapa, sita kudanganya, ni kanisa iko na madhabahu ya nguvu sana. Haiko black kweli. Msikina shetani anaiyo. Shetani hawezi weza hii madhabahu. Hakuna balozi hata kwa miliari. Madhabahu yetu iko nguvu sana. Hiyo tunajiamini kweli. Hapo tunajiamini kabisa.
We believe haiko vya kusema sema, bo peke wanajua. Na Satana ekipe yake wanajua kama hizo desire mpaka washatie mikono juu yake. Tuacha na zile imbwa. Haiko watu bale. Ale mwachane haiko watu bale. Sasa bashachoka. Tunaambia shetani fanya anataka ashashindwa. Sasa ukashanje mazao ya nguvu ngeko mazao iko faible. Bana kukula. Messi ni meilleur joueur au Ronaldo kunyi watu ya Real. Lakini agamia mu Virunga hapa atakuwa anashindwa kila siku. Anakutana nani? Ba veteran. Na ukatoka mbatu ya nguvu kiroho unahamia mbatu yako faible kiroho unakuwa veteran na wewe. Mtaanza kuonja kuonja limwa nyi wote. Mtaanza kuwa ba huzuni huzuni ba kuwazika kwazika. Pima uzoetu wa Adventist bale ba usiki wake. Sino utakuwa samba ba Burundeze utakuwa na manywele za kuvimba hivi. Sio unaenda uza kichanua ya kabambi. Watakuonesha kama na ile bijou ni zambi, ondire ndio zambi, bijou ni zambi wapi? Yesu yeye pika anavala sentiri ya or. Hawe kama ni franga zile. Watu wa mingi hawayo kita. Hawe kama ni franga kamtoshea mbili. Nijibu yako ni vile vimasashe sashe tu. Mungu akupatie vitu vya bei katika Yesu. Amen. Aipokee na sema Mungu akupatie. Mungu akupatie kwa jina la Yesu. Gusa masikio yako. Mimi ndio mimi napanaka. Mungu wa Yesu agabulake mikate anaipatiaka mitume, mitume wanagabula. Hapa niko nagabula bijou kwa masikio yako katika jina la Yesu. Ona. Nakuachia pale. Au biamini. Siku moja utakatala na nyama ng'ombe aseme inakuonyesha goitre. Kisha nakula some na kuvisha tumbo sana mbuzi. Salimu mwenzako kumwambia kuzoeana na watu hawajui kitu ni jaribu sana. Jo. Parenthèse, Yuda anaambia Yesu, tuzishe parfait tusaidia mu projet. Kisha Yesu akakatala, kisha Yuda akasema wewe unauzisha sasa. Ndio hapa aunisikie mzuri. Walimletea parfait. Sasa Yesu ni mtoto, mimi namuongea Yesu kama mwanadamu hapana kama Mungu. Yesu ni mtoto wa seremala hiyo vya maparfait, mwa ile langage. Anaweza tu kwa mbao na msumari na randa, si. Sasa Judas alikuwa mtu wa kizungu. Anajua valere hii parfait na uza 32 miluki anataka imalizia kumigulu hivi. Yuda ilare hii tunaweza multiplier nda rubai na uza casterite na tourmaline. Wewe unataka imalizia hapo. Yuda asema sana shukuru, wewe ndio utaenda. Wewe ndio unaenda. Wewe unaenda. Alikuwa anaona kama Yesu ni grand prêtre atajiokoa. Ile ni parenthèse, nimesema ni parenthèse. Haleluya. C'est-à-dire ukaolewa hata na bwana mshenzi utateseka sana. Ukaolewa na bibi mshenzi, ukaoa bibi mshenzi utateseka sana. Utakuwa unakula mbaki kila siku tifoide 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 ti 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 ti. Utakuwa unasukula maharagi saa casterite. Kisha utaimvi. Utakula kula 23 heures. Ukaoa mwanamke mwizi, atakuwa anaiba ration anaenda tia malikirimba zake. Mtoto wako utagonda, utakuwa sa vile squelette du corps. Ukaoa na bwana mwenye hiyo maisha ya lix, utakuwa unauziwa nguo moja tu siku ya kuzaa. Ukaoana na aventurier, franga zote azikuwa anazimalizia kungandana, wapatia ration ya 3000 francs. Ukaoa mwanamke bandite, kila siku atakuwa anakuwa mwima 20 heures asa kwa kanisa. Na tulikuwa na kudanganya na kupost kumbe kwa kujere tu. Mungu atusaidie. Mwanamke mwiko na $500. Ulio vitenge ya kuuzisha unaenda kutafuta spare moja ilikuwa hivi. Spare moja 500. Uko sawa kweli? Ni mzuri haiko saa hii. Kila kitu kina wakati yake. Hapa ni mwisho wa mwaka hapa. Si kweli? Siteni utasumbua sumbua watu hapa, birai baba na mayonnaise. Anza chunga franga zako usisumbue watu hapa. Si unapenda mafeti? Usumbue tena watu hapa na Mungu, sitaonekana Mungu ananidecevoir. Kisha Mungu anasema ingeiwa tu kufe mwa ile masasi ya janvier. Sitaki maushuhuda za mwisho wa mwaka hapa. Hii mwaka ilikuwa mbaya sana. Mtu mwenye maliza mwaka isema vipi? Hii mwaka ilikuwa mbaya kwangu sana. Mwaka mbaya wapi? Mtu mwenye mwaka ilimalizikia mbali kufa mwa ile masasi na kufika leo hapa.
Akosa kwa Goma bisiki yake tu lupengo. Kwanza iko masasi lwa wengine, boga kwanza. Eh? Aba bali voyager simuli bemuka mwa l'étranger, simuli bakia si 3 mois ile boro ngani nalia mule. Mulikuwa mnaenda wese kama 20 fois. Mpe Yesu kelele za rambi rambi. Ona nyamaza sawa. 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 Yesu mwema. Kwa nini watu hawakawie katika maisha ya raha? Mazao iko faible. Sio kwamba huwezi voyager. Tu peux voyager mais tu restes connecté. Tunaona madhabahu yetu haki ya Mungu haiko bongo. Usingi yake watu wanaweza kuwa mingi, kanisa kama haina madhabahu ya nguvu. Iko faible. Haleluya. Unaweza kuwa hauna franga lakini kuna madhabahu ya nguvu. Basi ushaona mfumo, si mfumo anakuwa na madawa zake za nguvu ni kabuchafu. Bale bafumu bote wa kuangara bakuwe na madawa. Ule mfumo wa buchafu ule wa bunawake atabona kwa nguvu. Ule ikakurusha wazimu. Aba fumu wote ya TikTok hakuna mfumo pale bale ba frapper. Mfumo wa kweli hawezi onyesha mlozi yake TikTok. Buna jifichi kama pori condition buna bakia pale na madevu na buchafu na bunao. Mekagusa mwile machungu zake. Inasema galagalauka galagalauka. Hauko kiti cheupe nageuka. Haleluya. Uliza mwenzako mazao yako nguvu. Acha nikuonyeshe mazao iko faible. Kama uko hapa tu. Hii mpagani na kubeba Bwana, mazao iko faible. Uko faible ukoribusha. Banaweza kupiga viti, lete qui te feront la guerre, mais ne te vaincront pas. Bye, kila kitu kizuri kinatamanika Bwana. Tu dois combattre. Hawezi chika kwa kuimposer magonjwa mwaka na mwaka. Kuna mazao mbili, kuna ya mkanisa na ya ndani mwako yenyewe tunaomba mtu wangu wa ndani pokea moto. Madhabahu ya ndani mwako. 5. Jesus par force. Unadhani sio unafanya yake, unadhani mabega yanashuka. Madhabahu pale inakuwa inatokota. Na balozi bataba na mgongo yako banaenda. Walitabe ya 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 leo madhabahu yako ya ndani wake moto. Aya ya ya. Ule dadi kuna madawa pastor. Yuko na madawa za mahafu. Yuko na madawa za manyanga. Rafionto za wapi? Uko na Mungu mkubwa. Ambie mwenzako mwenye madhabahu atajulikana. Sema kila madhabahu ya maopoza yangu nawasha moto kwenye madhabahu yangu, watashindwa, watashindwa. Haleluya! Elia alikuwa na madhabahu, alikuwa yeye peke, lakini alikuwa na madhabahu ya nguvu. Akasema madhabahu yangu niko mimi peke, sina bibi, sina ndugu hapa, lakini kati ya sasa kan prophet watashindwa. Niko nakuombea upokee madhabahu ya nguvu. Hata balozi kati sasa kati bakuye, hata basataniste nefsa bakuye, minuit, 1h, 2h, 3h, unapoinua mikono juu wanaanguka, wanaanguka, wanazikwa, wanazikana. Reçois un autel puissant au nom de Jésus-Christ. Haiko wewe ni kuambia jirani yako unaenda pokea madhabahu ya nguvu leo. Unaposimama minuit, landa baboria kashata. Mlozi malikuwa mwele kartia na hama kesho. Panda la rahia. Balozi ya Uvira bopeki banajizika mulaki Tanganyika. Buruka ya benye biko Buyenzi bananguka Mtanganyika. Shikila baso kata lideyanda. Reli Mungu anaongea nini? No, Mungu anakuambia panda ngazi, hapana maombi ya yulu yulu yenye uko naomba sema nitaombea bugali. La kabanda naangamiza kila mtu anayesimama leo mchana leo nisuzishe. Yerabara ya kata. Juu kasema kufa akakufa kesho batakufunga sio mmoja alibiomba. Unabipiga moluga. Unajua kama sentira anataka sengenya anapigaka kihavu ya mbia hatajua. Kama mnande anataka kusengenya, haya anapiga imoya. Sasa mimi naisikia lugha za mingi. Nilienda uza kitu moja nikaona ule nikamwambia mnani unataka nikoroga niko sema nikamwambia bonde. Ah, uko semeki. Akaregeza roho. Hapo nikaongea lugha ya asili. Nikamwambia masika pita mbele. Hapa zone iko mine hapa masika pita mbele. Nikamwambia bonde shusha bei. Sina kwambia wakaregeza bei. Ni siasa ya kiroho ya wana.
Masika basi kwa wewe simtaki Aline, nafasi zingine ni masika binashia pale. Kama dossier mimi naingia ndani nikakosa njia, naita baba Janvier, mimi sitamuita Janvier, naita kasika mwata ne pita mbele. Hawa mwingine hapa ni operation hapa ndatumia Augustin Ndamukunza. Ndamukunza pita mbele. Ah, ni wa kwetu. Okay, lekawa. Ndio maana mkanisa mkwake ukabili fo watu yote bana maana. Kwa fasi kwingine naambia jingo na bayome baboyome 20. C'est vrai? Eh, singa mwambe. Ah! No, okay. Niko na makalembelembe 30 humu. Bayo baboyome njo ba mingi au yake. Banande njo ba mingi hapa una habari. Banyaruchuru ziseme, bamushu ziseme, aba mwazu kamwazu uko ziseme, bamushi banayala hapa. Hawezi iwe kanisa na yala membership yetu iko plus de 1600 personnes. Tuko plus de 1000 1600 personnes. Jo yuko kuliste mwa ideza, mwa 300. Abeze ni hapa bote baba shirika yetu by 3 ans mu membership yetu iko 1600. Sasa ile 1600 nikankile makabila nikakutana kama bote banaeneana. Ndio maana usiku yake hapa na domo yako. Mimi mwenzako mimi ni wa maana hapa. Salimia mwenzako mwambie madhabahu yangu inaenda tokota. Malere mwalibeba uzazi yako atasikia habari yake leo. Kila madhabahu inayotokota. Unaona madhabahu ikatokota hata mlikuwa bia na bwanako. Nasikia bwana akwambia, mimi bwanako alikuwa mwezee afanye bonjour sauter le premier. Asema nachoka wana. Madhabahu ina bouger ile mgulu inarudia nyuma. Madhabahu ikatosha. Hata mtu atakutosha franka madhabahu ya giza ina bouger. Po tutaangalia kesho. Ndio kisi madhabahu hauna information. Madhabahu kama iko silence, mvula inyeshe. Sasa madhabahu ya ilili simama, mvula ikanyesha. Hivi unasema mko na gonjwa gonjwa mwenu, haiko hata magripe. Ile ni madhabahu inasimama ya kudestabilize. Tia mkono juu sema hivi. Sema kila madhabahu ya chini ya mai. Lalamika. Kila madhabahu ya instability maisha yangu. Sema madhabahu ya magonjwa, ya umaskini, ya masemi masemi. Leo ilungula mpaka jifu kwa jina la Yesu. Niende haraka. Sababu nyingine inatuma watu wanarudia maisha zamani ya mateso, hawakaweke mbonea kufurahia machenga. Unalewa machenga. Mungu anakuonjesha tu. Haukamatiki. Dime hautoe, ibada siwezi kuya tena. Unaona tu kama kazi. Mimi sikwambia siku saa ya kazi ni kazi, ça je crois. Mais machenga inakulewesha. Unaanza chambi banaombaka. Mnashinda mkanisa kila mtapata maisha ya sasa. Pastor na badistraire niko na nyumba iko na sasa mon frère. Au kusema vile juzi. Acha nikufungulie parenthèse. Nisharudilia neno kurudilia. Watu wenye franga watumikake, franga ndio zinatumikaka. Ili mimi narudilia kila siku. So, mtu anaweza kala hapa niko natumika na butike kwa kuzia lara na gari yako. Utosha akili ya maskini kufrika hapa anakia omba juu habana kitu. Maskini njomo anatumika sana, tajiri atumike sana. Franga zake ndio zinatumikaka. Bisi namtumikia, bya mtoto bali kutengenezea mandazi banarudisha raporo, moto yako inakuletea, si banakozeshia. Yesu kulisikia Farao iko anauzisha mihindi. Joseph ndio alikuwa anauzisha mihindi. Sawa? Ile fono komala, usiku mapepo tu za mahangaiko, tu shashino, ushaikala kule kama kumpilipili uko unaikala mbele ya ifantanje inakulewesha unatangiza ideolojia mashetani mkanisa. Mlango inakuwa wazi, atufungake mlango. Milango haiko chuma mombi, ni centre ya prophecy lakini milango inakuwa wazi. Banaweza kuitwa unaenda mbiako. Hauna dua kushika mahali hapa hapa tukausha mkanisa. Milango inakuwa wazi. Unaweza kuwa pale ndio maana tukwambia ke tenye vo telefone, unaweza jibia mama niuzishe $20 ndio. Ndio maana atuandika hapa itenye vo telefone. Unaweza jibia niuze mama niuzishe 30, unamjibia kwa telefone, unajiombea Mungu puisque unayo kunatokea na kunaendaka. Est-ce que ushafika kuna tafika? Est-ce que ushafika mnivo kusema vraiment sina besoin ya Mungu? Kunini moyo? Hizi makuta za watu za mkopo. Est-ce que ushastahili kupumzika kweli? Mungu wa Mungu akasema siwezi pumzika juu nishakuwa na makondoo. Mungu akainga pori akasema pori haitoshi. Mungu akatia maji akasema haitoshi. Akapumzika mlima Msemeni. Mungu wa Mungu wa Israeli, Mungu wa mbingu aliumba mbingu na nchi, alipumzika mlima Msemeni.
Alishinda usiku na mchana kwa naomba dunia. Sasa leo binaenea njoo akapumzika. Huko kutona kwa jitia maereza mingi. Haleluya. Kulewa machenga. Mungali mufiansai batu abapumue tena. Nyumba kupanga iko tu yako kisi na ngara tu mzuri, mafoto zina tatu hapo. iPhone tu iPhone yenyewe kuibeba inaanza unaanza ipeleka sasa vile mwetu manyanta ndavalisha na kuvalisha pete kwa mateso na raha. Sabuni tu unatia hapo kwanza inataishi. Unangara tu mdejo sabuni ya kukopeshewa. Hatuna bahati tena ona kisi ashachu ya ule asharibika. Miete. Kanisa ingali tu ya 20 personnes. 20 personnes. Pasteur haizi kia tena mkanisa ma intercession. Ashatia mshwari hapa sasa. Na foto ya kabambi pale na bibi yake pale. Kumlango pale. Mstari. Foto ya kabambi hapa. Ministère international des gagnants de victoire. Escorte nani mbele pasteur akuwa shapano kama 20. Hata Bushiri mwenyewe. Hata Luka na Francis ana tabal. Dadi haizi kia tena pale. Hibiro ya uchafu ya mbao ashajikunya pale. Miete na kulewesha. Haizi kia tamu kanisa intercession na kama 20 heures ashakamatisha saki. Jana kuyanzia. Na ima tablette zishakuwa hapa sasa za mingi, nyingine haione hata. Kala Seigneur. Et vous savez, lorsque nous sommes arrivés, mon frère, tunavaja kana manchi za maajabu na hata kuposte photo na shinda kuposte puisque haiko mimi siko touriste juu nianze poster ma photo za ma voyage. Juu mimi nataka voyager nianze laga kanisa mimi naenda unaenda wapi? Najiuliza watu. Sasa shida kwa kutoshea mafoto za watu tushaikala na ba personalite huyu ni fulani huyu. Sio lazima kama simu. Unakutana mtu kwa zunguruka tu hapa, unaweza tafuta hata na mai tu hii hapa hapa. Unaigeuza kusani ya Itazini. Kama uko mnyumba ambao kamatiwa na foto mbao yako hakuna shida, itakuwa nakumbuka hapa. Usikuwa unajitia tia kwa huyafika patakuwa. Ndio maana watu wa mingi bapatiwe tena, unajiangarisha na franka na watakubariki. Je, nini wawili wa mingi wanasota franga kwa mazabao? Anawasema bongo bongo je kujitapa. Unajua nikienda hubiri fasi baba kanitolea $5 Abo shiba $2. Tutakupatia tena. Uko na masami dolari baba. Acha tuchunge $2 utaipatia Adolf siku atahubiri au matabaro. Sikwambia kujiachilia, but you get me. Kuko maisha visio yako na ya public. Miete sikuleweshi. Kazi tu ya kidogo dime upande tena. Ungali tunaoneshewa limoya mwezi. Ushaandika jina kama kwa telefoni, prophète des nations. Le grand maître, l'opérateur. Nani alikuwa anipatie ile jina? Kama nani mama mmoja alikuwa mkanisa, alikuwa miaka kama le spécialiste en délivrance. Kama atoshe ile jina usijisumbue tu baba. Alikuwa ananiambia jina moja. Sasa njoo jina mimi nakuitaka. Naambia okay, uchunge wewe peke message cha jina langu Facebook inaitwa Benjamin, inatosha. Pengine wewe njoo nizi nipatia jina. Hapana kujitia tia yulu vitu ngali tu chini, chunga vitakuwa bien. Njoo kuna kamatia, njoo kwa watu wanaanza kamatia Tecno, kisha unaivalisha maskade ya iPhone. Tuone kama uko na jicho tatu. Haona watu wa TikTok kisi walifanya kama banaiga iPhone ya macho tatu ya kisha wanatia nabo Infinix ya mbicho tatu. Sasa unakia kutana ya Infinix ile kwa pata hapa. Nilivyoacha kafasi mmoja nikakutana 500 personnes wote wiko na ma Infinix, nikauliza hawa watu ni sawa wote. Mao usisikie masiku ya maisha hiyo. C'est-à-dire kuna watu ambao unajiambulia sana. Hawezi jiambulia vile. Amen. Waza vikubwa lakini usiku unaenda kamata madeni mwisho wa mwaka ndio hautakula tena. Noeli hapo shakamata na mabunga za watu na manguo za watu. Usitike tangu ase utalipa pole pole, achana bile. Kama unaweza kopesha, kopesha bila ina kile kikuku ya mweupe. Ishantie ya tumbo isilale njaa. Nalobi mabe. Usikopeshe Bwana franka. Akose kama ni za kulipa nyumba juu na utalala. Usirekomande kakako kwa mtu mwingine mwa ujue.
Batakugeuka. Namaliza. Sababu nyingine ya mwisho, sorcellerie ya kwenu, bulozi ya kwenu ikasikia. Haleluya. Unatainuka. Unaona watu wengine ndio balozi. Siku moja atakupatia macho ya kiroho. Utakuona kama kwenu ndio état major ya balozi. Preuve ziko pale. Niambie mtu wa kwenu gani mwiko na $500 mkonte hakuna. Niambie kwenu alama za kujua kwenu kwa balozi kushinda nafasi zote. Hakuna tajiri. Ya pili hakuna mariage iko stable. Kuna kuolewa na kuwa stable marriage. Trois, hakuna mtumishi wa nguvu. Mnaweza kutapia sisi kwenu tuko na mtumishi na shi wa Mungu, mwanaweza sema kwa niaba ya Mungu. Sio kama naeleweka alama za kujua kama kwenu kwa balozi ya nguvu sana. Hakuna tajiri. Kuna kubarikiwa manyumba nyumba pili haiko baraka zini. Tajiri naongea ile jina. Pili, hakuna miko na foyer yeko stable. Watu wanaweza kwa nyumba tu ni kufunikia funika juu hakuna address. Trois, hakuna mtumishi au mchakazi wa nguvu au mwimbaji wa nguvu. Unadhani hii sauti ya amani na kazi yake ile. Tuache black. Eske amani iko mwimbaji? Aaron haiko mwimbaji. Haleluya. Alama ya kujua kama balozi biko kwenu, karama yako na inafubala. Itafubala na maneno na magumu. Bana kuowesha kwa ile karama ule bwana tena niga. Karama hizi tumika kwa mikwazo iko kila siku. Hawezi. Biblia inasema mpandaji alipanda mbegu zingine zikaangukia miiba. Profesi ikaangukia miiba zikomala. Unaweza toka hapo tena kutia moyo kurudia kwa nyumba, Bwana anatosha ile moyo. Au bibi anaitosha. Au Bwana anaitosha au ademai. Kaza mtima. Haleluya. Tia hii mkono juu. Mungu akupatie nguvu. Na utazipokea leo. Chunga tu sasa hivi. Ninataka ukwe njoo wa kwanza kutosha ile kizila kwenu. Alama ine ya kujua kwenu kwa wachawi ya nguvu. Haleluya. Bulevi ya mingi na poligamia mingi. Naishia kwa hapa nisikuingilie. Bulevi ya mingi bato hapana wale wa kuonja balevi. Mwanamke mlevi, bali mloga bulevi ya mingi na poligamia mingi. Kwa mimi mtoto wa partire na ya mwisho uko naandika bifo kila siku na magonjwa, na kwa mwisho busharati yenye busharati ya mweshere. Busharati ziko mbili. Kuna usharati mnasema bila Mungu tu. Sikuencourager kwa jina la Yesu, nafunga parenthèse. Kuna busharati mbili. Kuna busharati unasikia asule Bwana njoo alimpatia kile nyumba ya Yehusi na akasomesha wakaka yake wote na akawauzia manyumba. Unasikia ile busharati? Asiatana wewe. Mkimwili una comprendre busharati ya business. Busharati hapana ya kugonjwa sifilisi ya bure tu kugonjwa kugonjwa mgongo. Hiyo kukupatia Yesu haya tu bure. Busharati nyingine ya pili ni ya kulogewa. Inaanzia na 13 ans. Butoto bunakuwa déviergé na 13 ans, bushaiwa wanaume. Macho ya makali hivi vinaweza fikisana na papa mzima macho hivi. Haiko betize niko nakwambia. Kama unaita betize ndio vinawaua leo. 14 ans. Bugarso bwako kenza bote unaanza tosha mimba. Busha ile madawa anaita ni nini? Sema sasa sema jina sikupatie kampani. Kwa madawa ile ya aseme mimba isingie mbio mroho yako biseme pale. Mtoto mmoja alikuwa anafafu hapa. Nilikuwa napanda kubiro. Napanda kubiro pana naona kidada kimoja kinatoka mwabile byao usiku. Sasa nisikamatike bwana. Akaingia mule mu pharmacie pale. Aipe maiti. Ye nitangia nitakamatika. Cho nini? Ni kukamatika nini? Mimi nataka mimba mbwerewere. Akapiga piga mbio. Kisha sema natenda mwingine mnipatie nyingine pa. Kuko busharati ya accident na kuna maisha. Jamaa mzima bote biko useti. Bote balikufaa, hakuna maluza nyumba, balikufia busharati mbalaka. Bana ubiri nabo, bana tabiri nayo. Nabi washaenda Bulaya njoo maisha ile. Balienda mu nyumba sima binaisha banarudia kunyumba, Bwana anasema hata njoo mwana waka. Ni mwanamke gani? Anaweza kamata na ba bofre, na ba pasteur yake, na ba choriste yake, na chorale. Machabala tout. Tout sauf rien dans sa route. Na mtoto wa kazi ule wa uchafu wa kunuka na bu. Chochoncho cho. Chonchoncho cho. Na bazee, na bajene, na bakasa.
Ni bulozi ile. Hakuna mwanzo kuhubiria vile. Unapenda nikwambie tu Yesu alikuwa Galilaya, Galilaya haiko hapa hapa, ni Goma hapa. Ile vitu vifukuze ile. Uko na ile damu. Unasirika ni kweli. Tosha ile damu, wewe ndio uliambukiza watoto yako. Mama yako ndio alikuambukizia kai. Pokea damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tuseme tu amen. Pokea damu ya Yesu mwe. Nimemaliza. Haleluya. Sorcellerie tutaibomola. Hivi ni kuambia ndio tutaombea. Kingine kinatuma mkao yake. Unaonore batu uliye kuonore Mungu. Unapata kazi mbuzi za kuendaka wapi? Kwa wale walipatia kazi. Mungu hayapata hata mbuzi. Unaolewa kila kuolewa munyumba. Après mariage unapaswa kuya na mbuzi na $100 au $1000. Papa, tunashukuru sana kwa malezi. Unashikana mikono. Tunashukuru kwa maombezi ya wajakazi wa Mungu na watumishi wa Mungu. Mkafaa vile mnakuwa mnarozema za mutakawia, lakini mkishangia pale na mkanisa au ingie. Sema na kawi yake. Sawa, tunakawia leo. Sasa tuwatoshole mwanamke kama mapepo tukawiaka. Mabafle zao za yulu yulu. Sawa. Nilala kwa hoteli mimi nakwambia mabafle zinapiga kama 22 mpaka lobby. Niko najiuliza si watu wanaikala hapa abasemi ingelikuwa kanisa hii kwa hapa yulu. Mungu aone ahurumie ba politicien. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Usiku na honore watu fasi ya Mungu. Kama kuna mtu mwenye unaweza enda vidulia konti, jua furahi, wendake na kubanku vidulie Mungu. Mimi navudulia Mungu bafule mbili hapa. Mimi navudulia Mungu ingine parcelle moja kwa pembeni. Fanya kitu kikubwa kenye Mungu anaweza kuwa anakukumbukia yako. Hauna kitu hata sehemu Mungu anaweza kukumbukia yako. Parcelle biko nauzisha hapa, leta $25,000. Uzisha ingine hapa au leta $10,000 ya kutia mkonto. Tunanunua, unakumbushia kama usema amina. Changer makaro. Est-ce que tunaweza au pandisha kanisa kule au uze voisin uziere pale au uze tutia parking. Faites ces choses-là, Dieu va t'en bénir. Ah, sema paponge jua biko bia wapi biko hakuna kitu. Je termine ceci, kuna naviguer muzambi inatuma bengine bakawie. Jo najua kama Primus ni dawa ya diabetes. Sawa? Sijui unabarikiwa tu salaire ya kwanza njo mais c'est Primus I'm here. Aye njo mtu katafuta solution mimi naviguer muzambi. Na mali kufundisha vile. Huko unatafuta solution mimi unaingia muzambi. Zambi utapata solution kwa nani? Na mali kufundisha mafundisho. Neema ya Golgotha ni ya kusamehe dhambi, hapana ya kukuingiza mzambi. Piga makofi. Neema ya Golgotha ni ya kusamehe dhambi zilizofanya, hapana ya kuingiza mzambi. Wewe tafuta Mungu akusaidie mwa hii problem. Kisha ukachafula. Mungu anakupatia condition pour que nikusikie. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Kisha unafanya kelele sasa, unafanya dhambi na ngoo. Baba niko hapa Mungu Baba. Mungu anakuambia haunitaki. Ukataka support yangu hivi ndio utafanya. Pana vitu fulani na kubidi kama ukataka Mungu afanye mbio na wewe unafanya mbio. Kama unataka Mungu achange maisha yako, tu dois changer aussi. Sema Yesu. Sema Yesu Kristo. Ndi neema iko, amen, tunaamini neema. Lakini kama unataka Mungu akusaidie kuna kitu ya kujibu. Itika uchambiwe mwa ile simu mwa ile 3 mois. Mais Mungu atakuconsoler. Atamwambia tu avais raison. Tu avais raison. Nimesoma verse ya pili, Yesu balimuzika makazi yake binaisha. Lakini Yesu alikuwa na langaje, alikuwa anasema mtaniua lakini ndafufuka. Piga mikono yako sema mtaniloga lakini Yesu atanilogola. Mtanishusha lakini Yesu atanipandisha. Amen. Uanze wazia kama ni nguvu zako ni herere ingine. Unafikiria ni nguvu zako ndio zipatia. Unashiba tu ya kiana tukosee Bwana, sawa. Hapana jivunia by force zako. Unaona nilisomaka economy, ndio maana nilipata kazi. Angalisho ile nyingine ni mtego ile ya kujitapia. Umeolewa juu uko na tae, juu uko mense, juu uko na sura kama wapi, unajivunia uyana. Unajua shit normalement tungepashwa tu. No. Unapoinuliwa Biblia inasema katika Deuteronomy 18, kumbuka Mungu aliyekupatia nguvu hizo. Kila dimanche unapokea mkanisa upige magoti. Mungu kombe na mimi ningekuwa hivi, nakushukuru. Unaposimama ibada inaanza. Hata unavala nguo ya $50,000. Ni wewe tu Baba. Haikukuwa rahisi ila umepambana. Umenipatia mariage we. Unasikiliza? Unajua kisi ulikuwa unatukania mfiancé, mu jeunesse. Ukasemesha kaka wa watu unatamwa mvute. Sasa Mungu anakutoshele dharau, Mungu mbele.
Ulikuwa na shida ya kulipa nyumba, Mungu amekulipia deni. Ushakuwa hata na trauma kupumua. Piga magoti mtimashi. Sasa shukuru Bwana. Usiseme ni nguvu zangu nayo tunayo tafuta franka, unaishi ba informaticien tulisomea ku ISP Gombe, unayo shibe tulisomea Lovanium. Shibe, acha kiburi, unashibe tunaomba sana. Kuna wakati benzako wanaomba kushinda hawajibiwaka. Hata kujibiwa ni neema jamani. Hata kujibiwa maombi ni neema. Kwa watu wanaomba kushinda, wewe fungaka after des jours. Kuna wenzako washakunguta na 14. Hawaya uza hata iPhone. Meme Tecno malewa. Mungu amekusikia maombi yako. Njoo ule kaka anaimba hivi. Ale amisusu bamata tina ngomba babela yoka ngote. Ngana tomboli kaka maboko apamba yokinga. Wanasema nini katika Swahili? Wengine waishapanda milima na milima ili Mungu abajibu ya kusikia. Lakini imeinua tu mikono juu. Amenitendea. Amen mwenzako, Mungu alikupatia buyana amina, masomo amina, lakini wewe kama neema ya Mungu ndio inakusaidia. Parce size bwanako akakuonesha mwanatoka naye anakushinda franga na vyote, lakini bwanako anakurudilia. Ukaona mtu mwenzako mweko pale pembeni, wewe peke uangalie. Est-ce que mtu mweko pembeni yako anastahili kosa bwana? Wewe peke sasa sema kitu. Wajiangalie wewe peke, si ni numero. Si ni canon noir. Angalia mwenzako yuko pale pembeni. Hana nguo hata kuvaa. Meme la hana chakula. Lakini uko na stock ya chakula. Watu wenye kuwa na neema ya Mungu wampe makofi Bwana. Hallelujah. Je vais prier. Tutaomba na ndatabiri kwa watu fulani fulani hapa. Et Dieu va t'aider, je t'assure. Nimemaliza. Niko nakwambia verse ya mwisho, Yesu akafufuka. Malgré tout akafufuka. Malgré tout akafufuka. Malgré tout akafufuka. Balizika bakatia lijiwe yulo, lakini alifufuka. Mimi si bakukritikia namna gani. Kazana na maneno yako. Biblia inasema Yesu aliendelea kuambia mtaniua lakini nitafufuka. Niko nakwambia keso uwezo napendaka urudie. Na kuombea leo urudie katika bonheur. Ile passport yako irudie tena visa. Urudie tena maisha ya raha tena. Hata uamini na amini fasi yako. Na kuona tena nabii anaongea, urudilie tena maisha ya raha. Kazi ya mikono yako irudie tena. Utalunga tena hapa hapa. Usikatale bishaisha ile. Kitwa utarudilia maisha ya raha tena. Kama upendi nitakupendea. Kama utaki nitakutakia. Kama uinuke nitakuinua. Kama ukule nitakulisha. Kama useme nitakusemesha. Kama ufurahi nitakufurahisha. Kama ucheke nitakuchekesha. Kama upanake nitakupa. Nilicho nacho nakupa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Simama. Simama na ungie katika raha yako. Ya kwanza unataka pokea puissance ya kurudisha katika raha. Puissance ya kurudisha katika maisha waliofanyikiwa. Asubuhi ya leo sasa hivi hapa unatarudia watu wazima. Sijui bali kuzika, bali zika Yesu ili asinukake, nguvu za Mungu zikamrudisha ndani. Tia mikono juu. Tia mikono juu. Oui, je crois. Oui, je crois. Oui, je crois. Tu vas le faire. Oui, je crois. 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 Tu vas le faire. Tu vas le faire. Oui, je crois. Oui, je crois. Oui, je crois. Oui, je crois. Tu vas le faire. Et naamini, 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 naamini utatenda, utatenda, naamini, naamini, naamini. Funga macho yako. Naamini utatenda, Ah, oui, je crois, oui, je crois, oui, je crois, oui, je crois, tu vas le faire. Oh, naandimi, Nandimi, nandimi, okosala yango, nandimi, okosala yango. Ah oui, oui, je crois. Tu vas me donner l'emploi encore. Utampa mariage mama huyu tena eh. Jésus va le faire. Et oui, oui, je crois à toi. Alléluia, je crois. Oui, je crois. Tu vas le faire. Oh oui, je crois. Oui, je crois. Oui, je crois. Tu vas guérir les malades. Tu vas le faire. Ah oui, oui, je crois. Oui, je crois. Oui, je crois. Tu vas le faire. Oui, je crois. Tu vas le faire. Tu vas libérer les captifs. Oui, tu vas donner l'argent. Les aveugles vont voir. Tu vas le faire. Ah oui, oui, je crois. Oui, je crois. Oh, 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 oh. Tu vas le faire. Oh, naamini, naamini, naamini. Utatenda, naamini, utatenda. Utatenda, yeah. Naamini, naamini, naamini. Elebrosha utatenda. Ah oui, oui, je crois. Oui, je crois. Oui, je crois. Tu vas le faire. Tu vas le faire. Oui, je crois. Oui, je crois. Tu vas le faire. Tu vas le guérir. Ah oui, I believe. Oui, je crois. Tu vas me donner la mariage au travail. Tu vas le bénir, Seigneur. Tu vas. Ah oui, nandimi, nandimi, okosala yango, nandimi, nandimi, okosala yango. Ah oui, oui, je crois à ta puissance, à ta fidélité, à ta grandeur. Tu vas restaurer ce mariage, ce foyer. Tu vas le faire. Shika mikono juu. Est-ce que tu crois? Unaamini kama ataifanya? Unaamini ya kwamba tena maraba kazi utapata itaisha. Maraba utapata franga za itaisha. Maraba utaanza tumikia Mungu havitaharibika tena. Lerando shetavia. Ya kwanza unena ambia Mungu merci kwa yale yote ambayo alikufikisha kako. Utamshukuru Mungu ile parcelle uko na mwambie neema nayo. Ni neema yako, mwambie Bwana, nakushukuru kwa hii uzazi niko nayo. Mwambie nakushukuru kwa kunipa karama. Nakushukuru kwa kunipa ile makuta tazi lishaka ni wewe. Mwambie Mungu nakushukuru kwa hii pase, kwa ile parcelle hata iliendaka. Mwambie nakushukuru kwa hii nyumba hata kama iliharibikaka. Mwambie asante kwa hii mariage ulionjeshaka. Yeba songa fonge la daha. Mwambie nakushukuru, tell him thank you for all that you have done to me. Mwambie Bwana nakushukuru kufranga niko nazo. Hata ilishaka, mwambie Bwana nakushukuru la do valeza.
Yereka frosa praderia. Inua Bwana kwa ule bima uko naye. Inua Bwana kwa aje anakupatia unaifikia. Mwambie merci mon Seigneur, mon roi. Je suis reconnaissant pour le salut. Ulikuwa mlevi wa kupindukiwa, alikuchagua. Yerekelaboso praderia. Yereko sovande lebredikia. Aikelado shakata la baba. Oui, je crois, Seigneur. Élève Dieu. Élève Dieu. Erabo sankelarara. Ikatola bradere. Ainabo shama ya baba. Mwambie asante kwa ile telefone. Mwambie asante kwa ile kazi alipatia kumonike. Mwambie asante kwa ile bonheur. Tu as des dettes morales de Dieu. Tu as des dettes morales. Mwambie mon père merci. Asante kwa ile gharama ya guérison. Mwambie aria mane shete balaha. Mwambie asante kwa afya. Iriko Valeri. Mwambie asante kwa ile makuta, ile wakati, ile mwaka, ile mwezi, il t'a fait du bien. Kama leo inachanga hakuchanga juzi. Mwambie je reconnais le mwezi, je reconnais le siku yando shete, nishaona uaminifu wako. Ila rasove ketolari gakangala shetezi erikroba ya baba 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 ya baba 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 baba. Najua utaniacha, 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 najua utaniacha. Imba tena, najua utaniacha, najua
Utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha,
najua Baba,
najua utaniacha, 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 najua utaniacha,
hata kama
magonjwa yaje, najua utaniponya, najua utaniponya, najua utaniponya,
hata kama
majaribu yaje, mengi yanifuate, najua utaniacha, najua utaniacha,
maswali Baba,
najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha,
Haleluya,
najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha. Niliyowategemea wamenivunja moyo, ila wewe unasema ni Emanueli, Mungu pamoja nami. Niliyowategemea wamenivunja moyo, ila wewe unasema ni Emanueli, Mungu pamoja nami. Niliyowategemea wamenivunja moyo, ila wewe unasema ni Emanueli, Mungu pamoja nami.
Najua Baba,
Najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha,
Mwambie Bwana, najua hutaniacha nibakie chini.
najua utaniacha, Yesu, najua utaniacha,
Utanirudishia maisha tena Bwana. Mwisho najua tena.
najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha, najua utaniacha.
Najua utaniacha. Najua hata kuacha hata vipande namna gani.
Yesu, acha
Era baba baba. Tia mikono juu.
utaniacha.
Yeshatazia. Tia mikono juu.
Yesu,
Lande shatazia. Nimekwambia tatumikia watu wawili. Kikundi cha kwanza waliokuwa na maisha kaisha, bunyumbe kaisha, kazi kaisha. Mungu atakurudisha. Alinituma nikwambie kabisa. Iko siku mingi sihubiri, siwezi kia kutatalika paporie. Na wewe mwenyewe uko na rêve kuinuka, lakini unajiuliza nani atakuinua? Nguvu zake zitakuinua. Hata kama mareclamation zilikuwa namna gani. Mwimbaji anasema najua hautaniacha. Yawezekana kuna watu ulitegemea watakufinance walikuacha. Yawezekana ulitegemea bwanako alikutrahire. Ye ndiye qui ne doit pas te trahir. Na utainuka. Yesu aliamini hata wananizika nitafufuka kisha siku tatu. Imani yako ipande leo. Nataka mtu mmoja amini ya kwamba Mungu atakupandisha tena, atakufinance tena franka. Haujazeeka kuolewa, ana nguvu hajazeeka. Lambesha tozekia. Na naanza hapa sasa hivi hapa. Hapa niko naongea, kuna watu wanaanzia kwa hapa. Kabla sijaanza orienter ta prière, pana watu Mungu anaanza inua hapa. Pana watu wanaanza inua hapa. Pana watu wanaanza inua mahali hapa. Maraba bitakawia, maraba franga zitaisha, maraba ile nyumba itaharibika, maraba ile mimba itatoka. Anaanza kwa watu ine hapa, anaanza kwa watu ine hapa. Ananiambia usinipatie prière au watu ine naanza nao hapa. Walifikiria watainuka tena, walizika Yesu akatia na jiwe yulo, wakazania hatafufuka, wakazania atabakia pale. Sijui nani alisema utabakia kwenu milele. Sijui Pilato au Mafarisayo walikuzika, walizika etwale yako, walizika mariage yako, walisema utabakia ulo ulo. Je suis venu en ce lieu défier l'ordre ya Satan. Kile walisema juu yako, tunaenda kondoo la askari walioweka kwenye kaburi ya Yesu, wa kaburi yako. Je ne sais qui a dit que tu n'iras point. I don't know who. Nani walisema qui a dit que ça n'ira pas? Qui a dit, qui est cet homme-là? Je vais le voir, ajiprésenter hapa. Mwenye alisema yule mamako, yule mjomba yako, yule pastor wako, ile apôtre wako alikwambia hawezi zala, alikwambia hawezi olewa. Qui a dit que hawezi inuka tena? Qui a dit? Qui a dit? Qui a dit que ça n'ira pas? Nani alipatia nguvu zile? Mwenye mamlaka ni moya, anaitwa Yesu. Il a vaincu la mort. Les ramanda zovre. Wale waine wale, mtu wa kwanza ule. Mungu ananituma, anaenda kuinua. Na nguvu hizo za ishara za Bwana itakunyangula. Haiko tu kunyanguliwa mkanisa hapa, ile itakuwa alama na utanyanguka. Nabii anaongea ni kinywa cha Bwana. Hapa nimeambia Mungu akamate kinywa ikitumie hapa. Na mimi nakutangazia katika jina la Yesu, maisha yako hautabakia vile jinsi ulingetwa hapa leo. As you came today, hubakie vile afani kutabirie, afani kuwekea mkono. Bwana anaanza na watu wengine hapa, anaenda kupandisha katika nchi ya maziwa na asali, na vitaharibika. Usiogope, asiko sehemu nyuma itaharibika, asiko sana itakuwa sababu hapana. Yesu hakukufa deux fois. Yesu alikufa Bwana akafufuka. Yesu akufaka deux fois. Joseph akuingia prison deux fois, aliingiaka na akatoka limoya. Jekabola zopra. Oui. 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 Acha, acha, sir, acha, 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 acha. Laisse comme ça. Sasa tutaanza maombi ya vita jo. Pana watu ine hapa. Je vais le voir.
Mungu atakusapoti. Ananiambia asenda support, nda support ni mie. Abatasema ni baba fulani au connaissance fulani. Mungu anakuya ye peke, sijui atapitia mwanaume mwanamke. Ananiambia nakuja kusapoti watu hawa. Ingia wale watu hapa, Bwana nataka niwaone. Wa kwanza ule pokea neema hiyo, wa pili apokea neema hiyo. Je suis sur la troisième personne. Avant que je ne continue, je ne dois pas toucher mtu Mungu alishagusa. Je suis trop petit pour agir à la place de Dieu. Non, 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 non. Quand il touche, moi je ne touche pas. Lorsqu'il dit, moi je ne me tais. Je libère cette grâce-là. Il est là, il est là, il est là, il est là. Et l'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident. L'élévation ne vient ni de l'Europe, ni des Amériques, ni de l'Afrique. Ça vient de Dieu. Ça vient de Dieu. Ça vient de Dieu. Les mariages dont tu cherches ne viennent ni de l'Orient ni de l'Occident, c'est de Dieu. La grossesse dont tu as besoin, elle ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident. Wacha binti, acha binti, acha distraction. Allez, pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Pokea neema hiyo. Neema ya kuinuliwa na Bwana. Pana elevation wanadamu. Aliimba mwimbaji, ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha. Ayakashetera prade. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha tu. Wapia wanadamu kitapita tu. Kia Mungu akishushwake, walioinuliwa na Bwana wanabakia katika some zao, wanabakia mwelevation meme tito ampete meme si zaruba ikie yereke. Mwimbaji anasema hata kama magumu yaje, maswali mengi yanifate, najua hautaniacha. Yekapalado yendekezo kashekalabra. Je libère l'onction prophétique. Watu hao watasikia vinywa vyao vinaingia mo sauti ya unabii, watasikia furaha inarudia, imani yao itajengwa tena. Imani yako ilikushacheza, pana dalili utasikia ndani mwako, utasikia imani yako inapanda tena, inawezekana tena, heshima inawezekana tena. Manda kosa valaria yereka. Nasikia watu hao wakiongea kwa lugha, nasikia watu hao wakiongea kwa lugha, nasikia watu hawa wakiongea kwa lugha. Anaitwa jina lake Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Marozo levari yereke sheketo la rababoria pera koza valida valea ngiluzu ngalabanyebola pita prave yeresa pari de vekova talare eiko shata paradia. Na mie niko miongoni mwa wale waine, na waingia ndani watu waine hao. Jela sopa kelaria yereze ke amanda palabahia. Ce sont les gens là, Dieu va les élever, va les élever. Arere boshopia. Nasikia lugha mpya katika moyo wako, pana furaha inaingia, pana furaha inaingia ajabu, pana furaha inaingia ajabu, pana furaha inaingia ajabu, pana furaha inaingia ajabu. Il y a une forte onction de Dieu. Pana uwepo wa Bwana. Orikesha talaborida baba. Aya, nasikia wengine kwa naimba nyimbo. Pana nyimbo inaingia ndani mwako. Pana power ya Bwana. Ya. Nasikia uwezo wa Bwana. Watu wameinuliwa, watu wameinuka, walioshushwa, waliologewa, walikuwa sous réclamation. Relira basonga talarala rabababa. Yereko saveketo walari. Yereko shatola do pradevi. Yerisovaya mata kolaba. Yereko shatola dovia. Makato ze palabo. Yerika palado vatia mata. Yereko koko shamala. Zuketa pradea. Yereto zopradia. Je vois les portes s'ouvrir. Je vois les portes s'ouvrir. Je vois les portes s'ouvrir. Naona milango ya mandoa, milango ya wokovu, wapagani wa jamaa zenu waokoka. Je vois les portes ouvertes. Là, oui, oui. Oui, oui. Oui, oui, que la roche maya baba. Oui, oui. Jelarama soperia kalaraia. Aliyekufunga ameenda, aliyekuzuiza kuinuka ameondoka. Jiwe imeondolewa, jiwe imeondolewa, jiwe limezingirishwa. La pierre n'est plus là, la pierre n'est plus là. Jiwe limeondoka kwenye kaburi yako. Ceux qui t'ont enterré vont te libérer. Yereka sovale mahia, yereka suka ya mandera li, yereka ya madozo kaya baba, yerika ya mandoke ya baba. Yererebo shakela dozo koa. I command the spirit to leave you in the name of Jesus. Right now, arise and walk. Yereke ya madozeka. Yereka ya balorari. Yererere bashandozia. Yereko zokia mandalea. Hiri ekelarara.
Ireko sopra simama katika jina la simama simama. Yereka termisa bari no kelarova. Yereka sapalereri. Yereri kola madevekea. In the name of Jesus, arise and work. Maya baroke sokela simama. Simama, umepona. Umepona. Nguvu za shetani zimeshindwa. Holy Ghost. In the name of Jesus, I laid hand you recover. Pokea right now, right now. Kila rosha taze kila ndeva. I release the life to you. Pokea uzima. Pokea uzima. I remove the witchcraft in you. Holy Ghost, receive it. La sorcellerie qui était sur toi. I drive it out in the name of Jesus. I'm trampling upon it. Lera cosa leranda kolarara. I lay the hand on see the recover. Ererero wende tembea. Arise kela shetozeri. Atembee isefe. Mikono juu. Iko hapo. Irimanga bohaha. Mwache peke labre shevo sahara. Atanguka, atanguka, atembea, ataenda bio. Anza sema merci Jésus, merci Jésus. Kwa jina la Yesu. Tia mikono juu. Sema Baba Mungu asante. Wewe ndiye ufufuko na uzima. Asante kwa kuwa wewe ndiye ufufuko na uzima. Urudie mara tatu masere. Sister. Rudia. Tafanya mara nne. Ukienda unarudia. Usikamate kitu, usiogope hautaanguka. Eve la foi en Jésus. Hata unaanguka unasimama. Amen. Sema Yesu asante. Wewe ndio ufufuko na uzima. Wewe ndio ufufuko na uzima. Achai akaanguka ndasimama yeye peke. Ile bulozi ile ilombo ikamatie. Atanguka na nasimama naenda. Siku tatu zinatosha kwake kwa very clear. Yesu asante kwa kuwa ndio ufufuko na uzima. Utasema mara 7, mara 14. Fufua maisha yangu yote tena Baba. Mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, lando shete pradiva, mara sita, mara saba, mara mnane. Kama ni bunyumba sema, kama ni kazi sema, ni nini moya. Mara kenda raso vete labradi, mara 10, 11, haleluya, 12 bon safaka, 13 zuka shabal, 14 lenda, anza piga mikono, fufua maisha yangu. Hererebo shatalaba, erororo, fufua sekisa vinangai iriro shatalabahar. Yes, come on, come on, come on. Come, come. Yes, okosha. Oui. Fufua foyer yako. Heshima yako ifufuke tena. Izola braha shevehea. Fufua. Fufua. Ngelabo shato vahala rosebra. Kela sofradia. La rusha lera pradova gabababa. Fufua connaissance zako kwa jina la Yesu. Ewe Yesu, patia uzima kila kitu kikishakufa kwa maisha yangu. Foyer yangu ipokee uzima, miguu yangu ipone, kila kitu kikishaharibika ndani mwangu kitengenezwe tena. Alipiga mikono yako kideclare. Ora shetezova kababa. Yes, come, come, come. Malashe parahea. Funga macho yako oba.
Kila kitu kyake kishakufa kitengenezwe. Baba setokotolari. Viens, viens, viens. Viens, n'aie pas peur, n'aie pas peur. Orila sheteke. Jésus te guérit la fille là po. Ipokee uzima, ipokee uzima. Business yako ipokee uzima. Foyer yako, figo zako, macho yako, miguu yako, masendelaba likitozekea kwa jina la Yesu. Sema kila kitu iko mjia kukufa. Baba usitike kufe. Sema mikono juu. Sema Baba, kila kitu yangu ya baraka iko mjia kukufa. Tengeneza na uisimamishe Bwana. Hii nyumba usitike kufe Baba. Hii kazi sikufe Baba. Hii relation, hii connaissance sikufe Baba. Piga mikono yako mwambie Bwana, hii kitu isitike kufe. Hii réseau isikufe. Hii connaissance isikufe. Oraba kashevala rabi. La kozo pradevia. Pray, pray. Mwambie Bwana hii kitu isikufe. Hii connexion isikufe. Isikufe. Ila la sheva la doze prade. Iari de vikive de vola raba veri balari. Isikufe. Kwa jina la Yesu. Tia mikono juu. Ule mwiko pale, nani mwiko pale? Akuye hapa. Ule njoo na simujue jina. Mwiko pembeni yako. Chini ya miri. Ndiye naye. La rishova seli davia. Come, come, come. Oh, connection itakusaidia. Mlango mmoja inafunguka. Ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ile mlango inafunguka. Inafunguka. Ule mwana iwaka amekwenda. Ule mwiko pembeni yako akuye. Wara huyo mwenye alikuwa chini yako. Miriam la rai shovat ladi.